Sex partners. Umewahi kuwa naye? Kama hujawahi kuwa naye ni kwa nini? Umewahi kuombwa msamaha na mzazi wako?
Tunaweza tukawa hivyo mafuckmates, lakini kesho ukisikia jamaa anaoa utaumia.
What's up? Hii hapa ni By the Way. Mimi ni Justa Julius. Kama kawaida yetu tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza, kupiga story tofauti tofauti ambazo zinaendelea kwenye jamii yetu. Tuko na Meki Mchane
Yes.
pamoja na George. Wazima?
Si tuko poa.
George una mapozi? Ndio hata kunitizama utaki, unaangalia simu tu.
We acha mimi makoni aibu. Si unajua nautunza ujana wangu mpaka ndoa.
Au sio? Ah, uzee unakuja huo, shauri yako. Shauri yako. Meki, wewe ni mzima sana lakini.
Naam, Justa. Mimi ni mzima.
Nimefurahi kuketi na nyinyi tena. Mara ya mwisho tulikaa pamoja hapa, Meki na George tulikuwa tunazungumzia masuala ya ndoa nakumbuka.
Mm.
Ni kweli.
Ndivyo eh? Na
Yeah.
Yeah.
mpaka sasa hivi hakuna update yoyote.
Mimi labda
Ah,
Au mwakani eh?
tutegemee mwakani. Mungu akipenda mwakani.
na mimi pia hatupo vibaya sana.
Na wewe ni umo umo.
Hatupo vibaya, tupo kwenye mchakato tayari kwanza wa kuona sasa tunaongozanaje. Wawili wawili. Kwa hiyo tupo vizuri.
Safi, safi.
Mm.
Lakini angalieni tu zisigongane zote mwaka mmoja.
Kwamba ziwe tofauti.
Haziwezi kugongana.
Au mmoja iwe mwanzoni mwa mwaka, mwingine iwe mwishoni.
Mi naona bora iwe katikati tu. Mwezi wa 9 hapo ngapi? Unajua mwishoni mwisho wa mwaka kuna shughuli shughuli nyingi, harusi nini, sikukuu pia watu
Shughuli zinakuwa nyingi.
Sikukuu za mwisho wa mwaka kwa
wanasafiri wanaenda.
Ada, kodi.
Yeah. We.
vitu vinakuwa vingi sana.
Januari ikiinuka mweupe.
Sawa bwana, kwa hiyo kama kawaida yetu sisi tutakuwa na segment zetu tatu za moto ambazo kwenye hizi segment tatu tunazungumza vitu tofauti. Kikubwa ni kwamba itumie PMBet ili uweze kutajirika kama unahitaji utajiri, kwa sababu watu wanavuna mapesa, wanavuna mamilioni kila itwapo leo kupitia michezo yake ambayo inapatikana, kupitia mechi ambazo wanaziwekea odds ambazo zimeshiba na zenye options nyingi sana kuliko sehemu yoyote. Cha kufanya wewe nenda kabashiri, katengeneze mikeka yako ili uingie kwenye kinyang'anyiro cha kujishindia gari aina ya Toyota IST. Lakini vile vile nenda kacheze slot za kasino ili uweze kujishindia gari aina ya Harrier Extra pamoja na pesa taslim, anzia shilingi 500 kwenye spin yako moja. Sisi tuende kwenye segment yetu ya kwanza inayoenda. Yes, na kwenye segment yetu ya kwanza kwenye yanayoenda leo hii, sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida sana, kitu cha kawaida mno kumkuta George, kumkuta Meki, kumkuta Justa ana rafiki yake ambaye kwa namna moja ama nyingine they are not lovers. Hawapo kwenye mahusiano kabisa, sio mke na mume, sio girlfriend na boyfriend, lakini wana kitu ambacho kinaitwa friends with benefit. Wana kitu ambacho kinaitwa sex buddies. Wana kitu ambacho kinaitwa sex partner. Jina gani lingine ambalo lipo?
Tukuulize wewe.
Fuck mate. Fuck mate.
Yes, kuna wana kitu ambacho kinaitwa fuckmate. Kwa hiyo
Kwa hiyo katika wote hapa.
ni kitu fulani hivi unofficial, lakini kinaelekea kufanywa ni official.
Mm. Okay.
Kwamba kukutana nacho na jambo la kai, Meki bwana, mimi na wewe bwana, let's hook up.
Mm. Okay.
Kwani shilingi ngapi? Kwani kuna shida gani? Mmewahi ku experience hichi kitu? Meki? Usimwangalie George, mimi nimekuuliza wewe.
Nikajua utaanza moja kwa moja kwa George kwa sababu ameonekana ni mdau wa hivi vitu alivyokuwa anaelezea baadhi ya
Hapana. Hapana.
Kwa nini mimi naonekana mdau?
majina.
Kwa sababu
Yaani ulipokuwa unaelezea
Kwa sababu ametoa jina.
nimetoa jina jingine. Hapana.
alikuwa anaonekana mdau, lakini hiki kitu kipo. Kipo katika namna ambayo maybe mtu umezoeana naye sana, Bahati mbaya, bahati nzuri akajua vitu vyako na wewe ukajua vitu vyake. Kwa hiyo sasa pale mnakuwa hamdanganyani kwamba mimi nimekuzoea wewe, nimejua una mshikaji.
Mm. Mm.
Wewe umenizoea kiasi ambacho umejua nina mwanamke. Mwisho wa siku sasa ukaribu wetu, ila, tunataka tuwe karibu, ninajua una mtu, unajua nina mtu. Sasa tunafanyaje?
Mhm.
Tuwe tu karibu, tukawa tunasaidiana pale inapohitajika.
Mm.
Kwa hiyo inatokea sana pale mnapozoeana na mtu na mkajuana vitu vingi, sasa hamwezi mkaa kwenye mahusiano.
Mhm. Kwa ni kitu cha kawaida.
Sio kitu cha kawaida like kukihalalisha iwe hivyo. Sio nzuri, lakini ni nzuri.
Nilikuwa nataka uingie kwenye mfumo.
Sio kitu cha kawaida kukihalalisha, lakini inasaidia.
Sio mbaya.
Si mbaya. Si mbaya kiukweli.
Sio mbaya, George. Hmm?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Ubaya wake uko wapi?
Unajua sex ni vitu au ni tendo ambalo lina include pia akili, hisia, unaona? Mnaweza mkaanza accidentally kama anavyosema Miki, au ikawa chanzo ni huo ukaribu ambao mnao, au inawezekana unajua wanawake pia wanaweza waka provide sex kwa mwanamume kama kumshukuru.
Mm. Mm.
Yeah. Nimewahi kuthibitisha hicho kitu. Yaani kuna vitu, yeah.
Kilikukuta?
Kuna vitu hapana, nimewahi kuprove, lakini so nimewahi kuprove kuona kwamba mwanamke unajua unamtreat in a way ambapo hajawahi kutreatiwa hata na boyfriend wake, na wewe sio boyfriend wake, hampo kabisa kwenye mahusiano, it's just friend.
Ulipewa kwa kushukuriwa. Okay. Mhm.
Unaelewa? Kwa unakuta anaweza aka catch up feelings na wewe, lakini zile zinakuwa ni temporary. Wazungu wanasema nimemwadmire mtu fulani, nimelike mtu fulani, yeah.
Mm.
Anakuadmire vile unavyomtreat, unavyoishi naye, unavyomhudumia, unavyomjali. Yani unakuta yupo kwenye mahusiano tayari, na wewe unakuta wewe ndo mtu wake wa karibu, hata akizinguana na mtu wake labda anakuja unamshauri na nini. Ndio maana wanasemaga kuna urafiki na mwanamke. Kwa hiyo unakuta vile ambavyo wewe unakuwa ni mtu wake wa karibu, msaada wake, anaweza kapiga simu usiku ukapokea, yani unafanya vitu ambavyo hata mwanaume wake hafanyi.
Mm.
Inaweza ikatokea tu siku amekuja pale yupo upset, kalala wote. Ile sio kwamba anakuwa anakupenda au anahisia na wewe, hapana. Anakuwa anataka distraction sometimes, unakuta kule amevurugwa, anakuja kwa sasa, unakuta ile inaweza ikaanza kama hivyo accidentally.
Sasa hiyo kwa mwanamke.
Hiyo kwa mwanamke.
Mhm.
Kwa mwanaume huwa anajua kabisa hapa mimi naishi au hapa napiga natembea.
Mm.
Kwa wanawake mara nyingi ndo mwanaume anajua since the beginning, mwanaume anajua hapa, au anaweza akawa ameenda na hiyo notion lakini akakuta upo tofauti, akachange gear hewani.
Yaani mwanaume anajua direct mimi hapa naenda kushika. Mm.
Akabadilisha upepo akiwa tayari ashaingia.
Huyo ndo mwanaume alivyo. Kwa tofauti na mwanamke. Mwanamke sometimes inakuwa ina kinacho drive ni ile weakness yao tu, kwamba ile anahitaji mtu amjali, ampe attention na nini, ile ndo inayomdrive mara nyingine anafanya hivyo vitu.
Mhm.
Lakini kwa mwanaume anakuwa aware, anajua anachokifanya toka mwanzo. Bwana, mimi na mwanamke wangu naweza tu nikamhook up Justa kwa ajili ya one night stand au enjoyment tu ya short time, labda leo, kesho, kesho kutwa, afu after that mimi nakaa kimya na kamba. Mwanaume anakuwa aware. Unaona, ila kwa wanawake mara nyingi kinachokuwa kina driving force yao ni ule upweke. Unaona? Sasa unakuta ikishatokea chanzo inakuwa imechangiwa na ule upweke, lakini inatokea leo, unaweza kukuta tena after one week ikatokea tena. Sasa mwisho siku ndo inakuwa ina develop hiyo tabia, kwa sababu sex ni attachment.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta, na ndio maana unaweza ukawa na mwanaume wako anakujali na kupenda, lakini ukakutana na mwanaume mwingine mka sex one time, two time, ukawa attached kule kabisa.
Mhm.
Au mwanaume anaweza akawa na mwanamke wake afu akaenda kwa mwanamke mwingine mdogo mdogo akahamisha mapenzi, au akawapenda wote lakini tayari akawa anadharau huku na nini. Kwa hiyo sex ni inajumuisha feelings sana. Kwa hiyo sasa sio tabia nzuri kuwa hizi na sex mates au mnaitana wenyewe fuck mates, kwa sababu tu nikiwa nakuhitaji ndo nakupigia unaniridhisha, au wewe ukiwa unanihitaji, kwa sababu mwisho wa siku sikufichi, tunaweza tukawa hivyo ma fuck mates, lakini kesho ukisikia jamaa anaoa utaumia.
Mm. Mm. No, ina depend actually.
Yaani kiubinadamu lazima tu unaweza usiumie kiasi ya kwamba ukaja ukacomplain, bwana kwani unaoa na nini, kwa sababu hatukuwahi kuwa kwenye mahusiano na nini.
Mm.
Lakini Kuna hali fulani, unajua ukishakuwa karibu na mtu yoyote kwenye maisha alafu mkaja mkatengana tena, sio karibu tu wa mambo poa, mnashare kitanda.
Umewahi kuona series moja hivi inaitwa Being Mary Jane? Umewahi kuiona?
Hapana, sijawahi kuiona.
Ile the star wa ile series ni mwanadada anaitwa Gabrielle Union, kama mnamfahamu.
Na Gabriel namfahamu.
Yeah, sasa ile movie ilikuwa ni yule dada yuko na mahusiano yake tu fresh, yani ni kwa sababu ni series kwao ni ndefu kidogo, kwao ameonyesha ni mwanadada ambaye amepitia kwenye mahusiano ambayo serious kama kwa vijana watatu au wanne hivi.
Mm. Mm.
Lakini katika vijana hao watatu au wanne there was a guy ambaye yeye yani alikuwa na special scene, yeye ndo huyo sasa a sex partner. Yani yeye hautomwona ana hang out naye, hautomwona sijui anapigana simu, how you doing, unaendeleaje, sijui umekula nini, yani hazipo.
Mm. Mm.
Hautaona sijui can I take you out to dinner, hazipo. Ila ni pale tu Mary Jane kashavuruga na kazi labda sijui nini nini, alafu boyfriend ya hapatikani huko, haieleweki na yeye labda wamezinguana na yeye, ndo simu ina uko wapi?
Mm. Ananyanyua simu moja tu, wapi?
Nipo sehemu fulani, unaweza kuja?
Moja mbili, njoo. Mm.
Ya, naweza kuja, njoo. Na kishamaliza hapo, fresh fresh, kwa hiyo lini tena tutaonana? I will call you. Haya, bye bye. Kiroho safi, no feelings attached. Yani hakuna kitu kingine cha tofauti kinachowaunganisha hawa zaidi ya nini? Zaidi ya sex. Na yani na hiki ni kitu ambacho tumekiona au tumekishuhudia kwa watu ambao tunaishi nao, marafiki ambao tuna hang nao.
Mm. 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 Mm.
Yani hiki imekuwa ni kama kitu ambacho it's a new norm.
Mm.
Au unakuta a married guy, a married person ambaye yupo kwenye ndoa nje anakuwa na mtu ambaye mimi nikishavurugwa ndani na mke wangu, mimi nishavurugwa ndani na mume wangu, then naenda kwa fulani kwa ajili ya kufanyaje?
Mm. Mm. Ya kurefresh.
Sasa hiyo unajua Justa, ndo unajua kinachotokea hapo sasa, unakuwa hauna tofauti na yule dada tu anayekaa barabarani anajiuza. Unakuwa hauna tofauti na malaya.
Mm.
Kwa sababu kama ukirifaa kwenye hiyo movie ambayo umeizungumzia, kama mwanaume anamhitaji tu jamaa muda ambao anahitaji tu mapenzi, tayari yule jamaa yule ni bidhaa kwa yule mwanamke, ni commodity, kwa maana kwamba unaenda anakununua muda anaokutaka, akimaliza anakuacha. Lakini mpaka pia mwanamke huyo amefikia hatua hiyo, kama unavyosema, kashapitia mahusiano, kashapitia marriage. Kwa hiyo mtu akiwa kwenye normal state ya akili yake, yani akili yake ikiwa katika normal state, hawezi akafanya hivyo vitu.
Mnataka kuniambia?
Yaani ukimwona mtu amefanya hivyo, tayari kuna sababu.
Mm.
Mnataka kuniambia leo hii
Mm.
nitaka nitaje jina lakini nimegaili. Lakini leo hii unakutana na mtu anakuambia can you hook up Mickey, George, niko free leo, come over to my place. Autoenda?
Being honest, mwanamke utaenda, mwanaume pia utaenda, lakini under one circumstance. Huyo mwanamke ana muonekano gani? Kwa sababu wanawake unataka kutaja jina, ungetoa tu mfano, kwa sababu wanaume mimi sikatai kweli, ungetaja tu mfano, kwa sababu wanaume
Ndio maana nilitaka nitaje jina. Ndio maana nilitaka nitaje jina.
Yeah.
sio kwamba kila mwanamke, unajua wanaume uwezo ukaitwa tu na kila mwanamke afu ukaenda. Ndio pale ambapo unaweza kusema mwanaume wangu mimi ana msimamo. Hapana, hajavutiwa na yule mwanamke.
Okay.
Mwanamke wangu ana msimamo, hajavutiwa na yule mwanaume.
Okay. Let's say umeitwa na mtu ambaye ana muonekano au ana qualities za mvuto kama alizonazo Hamisa Mobetto. Hey, niko free hapa. Nahitaji company. Please, njoo nyumbani kwangu. Huendi?
Nitaenda.
Huendi?
Nitaenda. Mimi nitaenda na
Huendi Meki?
Inategemea na ukaribu wa huyo mtu.
Unaenda huendi. Yaani uko karibu naye, your friend ambaye uko yaani let's say kama mimi tulivyozoea mimi na wewe, afu mimi sasa mimi ndo nipo kwenye mwili kama Hamisa Mobetto vile.
Ah, like your friend. Okay. Eh, ndo Hamisa Mobetto, afu ndo unanipigia simu. Pa, location hapa moja tu.
Unaenda huendi?
lakini kwenda unaweza ukaenda na kisitokee kitu.
Sitauliza swali jingine lolote.
Unaweza ukaenda na kisitokee kitu. Alafu pia
Hakuna kitu kama
Mm.
akiamua uchomoi.
hata akiamua
Amna,
We.
Justa, unajua kuna
unajiwekea msimamo, vitu vingine ni
Biblia yenyewe
kitu
msimamo.
imekuambia zinaa ikimbie.
hapana.
Haijakwambia ukemee, haijakwambia usali, ikimbie. Ukienda tu humo humo.
Hata kama akiamua bado unaweza usifanye kitu.
Umeisha. Eh.
Lakini pia unaona nilichokwambia, nakwambia mwanzo kwamba ukimwona mtu anafanya hivyo ujue hayupo kwenye normal situation, yani akili yake haipo kwenye ile hali ya kawaida ya kufikiria. Wewe kwa mfano unaamka tu unasema, ah, ngoja nimpigie George. Hajawahi kuwa mpenzi wako, ni marafiki tu, okay, mambo poa hivyo. Hajawahi kutongoza, hujawahi kumtongoza, lakini unamuita tu kwa ajili ya sex.
Mm.
Au yeye anakupigia Justa, njoo bwana, nakutumia nauli nani, njoo kwa ajili tu ya sex. Tayari mtu kama huyo okay, atafika, mtafanya mnachofanya, lakini at the end of the day ukiondoka hujamtatulia kitu wala hajakutatulia kitu.
Mm.
Sana sana ndo hapo mnazidi sasa into, sana sana ndo hapo mnazidi kuwa attached.
Haina maana.
Kesho na kesho kutwa atakupigia tena akutumie, au wewe utampigia umtumie. Kwa hiyo mtakuwa mnatumiana hivyo, lakini mwisho wa siku sababu ya kumfanya yeye afikirie kumpigia Justa muda huo au Justa afikirie kumpigia George bado haijatatuliwa.
Mi napendaga sana tuzungumze vitu ambavyo ni personal. Yaani napendaga sana tusizungumze notions, ndio?
Okay.
Mnataka kuniambia kwenye maisha yenu nyinyi hamjawahi ku have sex na partners ambao they are not, yani sio partners, na watu ambao hamko kwenye mahusiano?
Mm.
Mimi nimewahi.
Meki.
Imewahi kutokea mara.
Under what circumstance?
Ndio hicho nachokwambia, distraction. Na nimekwambia hapa toka mwanzo kwamba mwanamke kinacho driving force yake kubwa it's either loneliness au distraction. Yani wewe we can be buddies kama hivi friend wa kawaida tu, lakini una mtu wako na una mahusiano wako, afu unaweza ukatoka kule umemfumania, ji upo home au Meki yupo home, ah, nakuja hapo tucheki movie, sipo sawa. Unafika kwa dhumuni labda ya kutegemea, naweza nikakushauri au nikakusaidia kitu, lakini mwisho wa siku tunaenda kufanya hivyo. Au wewe mimi nakuja kwako, mwisho wa siku tunaenda kufanya hivyo.
Huyo mtu ambaye mlikuwa kwenye situation ya hiyo Meki akikwambia nataka, akikupigia simu, akikwambia Meki njoo,
Lakini
Taratibu sasa juu.
uendi?
ndo maana nakwambia,
Eh?
Akikupigia simu uendi?
Kwa sasa hivi siendi.
lakini wewe ukiwa normal tu hivi Justa, twende kwenye reality.
Kwa sasa hivi uendi.
Wewe sasa hivi tu upo normal hapo, unaweza ukampigia simu Meki njoo nyumbani, au mimi njoo nyumbani.
Sasa hivi siendi.
Ji, okay fine, unaweza ukanipigia, naweza nikaja tukafanya kitu kingine au biashara au kazi au nini, lakini hatuto sex ukiwa kwenye normal situation unaweza ukafanya hivyo?
Ukiwa kikawaida tu like hivyo kama unavyosema hapo sasa nakuelewa kwamba yani wewe mpaka ufikie hatua
Huwezi.
Sasa hapo umeongelea kawaida, lakini
George yani kuna namna ile kwamba ili itokee hivyo lazima kuwe kuna situation imeshatokea.
yani mwanamke hakuna situation yote mwanamke akitaka tu, yani yeye mwanamke akitaka tu.
Kuna
Ukimwona Justa mwanamke ametaka, tayari yeye ana kitu ambacho wewe ukifahamu.
yani akishataka hivyo yani kuna influence nyingine nje ambayo uifahamu yeye.
Na ukizungumzia pia kwa vitu vingine ambavyo labda vijana wa kiume tunakutana navyo, hizi night stand zingine, one night stand ndo zile ambazo mmetoka labda club umeonana na mtu, okay, hizo zipo, lakini sasa pale yule hawezi akawa fuckmate wako kwa sababu ile inakuwa ni siku ile, pombe zimeisha asubuhi, pombe zimeisha asubuhi au kesho.
Eh. Eh. Ukishatoka hapo hauna habari naye tena.
Yani yule unaweza kukuta umekutana naye, yule ambaye mmeonana hivi club mmevibe, yule unaweza kuonana naye siku mbili siku tatu, baada ya hapo
Mm.
Imeisha.
yule. Lakini sasa hii topic yetu ambayo tuna sex mates ambayo ndo tunamdiscuss hapa
Mkapoteana tena. Mm.
Yani kama ni official guy kabisa kwamba
ni official guy,
Ambayo
mimi
ambayo sasa ndio hiyo nayokuambia, lazima ili iwe official lazima kuna driving force.
Okay.
na hiyo nyingine binafsi nyingine iliwahi kutokea, mwanamke ambaye alikuwa girlfriend wangu, lakini tuliachana na kila mtu alijua kwamba hakuna shughuli tena. Na kila mtu anajua kwamba kila mtu amesha ana vitu vyake anaendelea.
Lakini behind
Baada ya hapo ilikuja mbele, yani hapa mtu ananitafuta. Ninajua una mambo yako tayari, najua na wewe unajua kabisa.
But I miss it.
Ninakuonyesha kabisa huyu mtu na anamfahamu. Vipi moja mbili tatu, kulikoni?
Nimekumisi.
Vipi bana, wapi kwani siku hizi? Nipo. Basi nitakutembelea bana.
Nije.
Sasa kutembelea kivipi tena wewe unajua?
We.
Lakini sasa unakuta akishasema hivyo mwanamke
Ukifikiria mwenyewe unakumbuka nilivyokuwa.
kwa hiyo anambia njoo. Kwa hiyo enda naye anajua
Uko na maisha yako mengine na unajua yuko na maisha yake mengine, lakini
na maisha yangu na mtu wangu na anajua na maisha yake. Akiwa yupo free akikumbuka nini anataka kuja huko. Naambia tu njoo, hakuna naambia hapa ni nyumbani.
Lakini pia unajua
Lakini ile baadaye binafsi nikaja kuiona sio.
kwa nini Meki alikuwa anafanya hivyo?
baada ya kula mara 20.
Hapana, na unajua kwa nini Meki alikuwa anafanya hivyo? Ni kwa sababu alishawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Yani ni mtu ambaye
We tayari uko naye na unajua.
Trust me Justa, yani unaona mimi naye tulikuwa kwenye mahusiano tukaachana, alafu uka run back to me au mimi nikaja kwako.
ninamfahamu, yani mtu ni rahisi sana.
Hiyo inakuwa easy. Na ndio maana siku hizi mahusiano mengi exes wana ruin mahusiano mapya ya watu.
Watu wana fail ku move on kwa sababu ya exes.
Ukishaingia sehemu unashangaa huku mtu tena ndo anakuja kwa nguvu.
Lakini ukiwa ndo kwenye hizi unaingia kwenye hizi driving force, haiwezi kuwa hivyo.
Yani haiwezi
Okay.
Tena driving force ndo inakuwa haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho.
kuwa rahisi kiasi hicho, haiwezi pia kuwa serious kiasi hicho.
Ndo unaona hata hiyo movie ulioizungumzia, anakupigia simu anapokuhitaji.
Mm. Mm.
Driving force, ana distraction, anahitaji mtu amtoe kwenye ile state ambayo yupo. Yaani mimi nahitaji anaweza kabisa
Na akikaa sawa huyo mtu, yani hana hamu na wewe, yani hakukumbuki
Amkumbuki kabisa.
anakuignore, na ndo maana akiwa sawa akupigie simu.
na hakutaki tena.
Sio, unanielewa? Kwa sasa
Na ikitokea ukamtafuta wewe ukaanza kumtafuta, situation ambayo ipo sawa, atakuletea shida.
inaweza ikawa vita pia.
Anaweza akakuwakia vibaya, wewe vipi unanizoea eh?
Unaweza ukatuma hata namba, unatuma message anakuambia ni nani.
Kwa hiyo mimi nilikucheki hivyo unachukulia hizo, lakini mbona ulinitafuta juzi ulikuwa hivi na hapana nini, akabadilika kama sio yeye aliyekutafuta.
Yeah, kwa hiyo
Okay.
Mm.
kitu kizuri nahisi ili kuweza kuachana na hizi tabia, ukiwa una jambo juu ya mpenzi wako au mtu wako ambapo naye karibu kwenye mahusiano, yani ni better. Nakumbuka last session nilidiscuss na Maria kwamba kwa nini wanawake wengi wanalalamika madhaifu ya wanaume wao. Ni bora ukafanya hivyo, yani ili yani ukamlalamikia mwanaume wako hata ukagombana naye, lakini kuliko kufind out kwamba mwanaume ana find out kwamba mwanamke wangu mimi nikizingwana naye ana another distraction ambayo anaitumia, kwa sababu ile kitu, ile habit ni, unajua kila kitu kina consequence.
Mm.
Yani kila tunachokifanya kina matokeo hasi na chanya. Ndio maana maandiko Biblia inakwambia muwe na kiasi kwenye kila jambo, kuanzia chakula na nini.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikaanza kama distraction, mwisho wa siku ikaja hadi attachment. Na hicho kitu kipo, na nishawahi mimi na baadhi ya marafiki zangu wa kike wa kiume, mnakaa mnapiga story, wanakwambia mwanangu mimi sikuwahi kutegemea kama yule demo anaweza akawa na mimi.
Mm.
Demo anasema mimi sikuwahi kutegemea kama jamaa wako anaweza akanichukua akili hivi. Kwa hiyo inaweza ikaanza kama distraction, lakini mwisho wa siku ndio hicho nachokwambia kwamba kiubinadamu hata wewe ukanitumia mimi kama distraction, mwisho wa siku ukasikia mimi na wewe unaolewa, lazima kuna mmoja wetu.
Okay.
Kama wewe ulikuwa unanitumia mimi sana kama distraction, is either mimi hapo nita catch up feelings kwako
Wewe watu
Mm.
au wewe utaniliwa.
wanatoaga mpaka michango, anaenda anacheza kuliko watu wote.
Wanatoa, lakini in reality yani wewe okay.
Nyoni ananielewa.
Okay.
Hamna shida, lakini yani
Mm.
kuna kasehemu ka moyo wake kataumia tu.
Mm.
Kwa sababu unajua kwa nini kataumia?
Okay.
Kanaweza kasiumie tu kwa sababu nilimpenda au tulikuwa fuckmates wazuri. Kanaweza kaumia kwamba kwa sababu ile chance ambayo mimi nilikuwa nikihitaji Justa muda wote au yeye akinihitaji muda wote ananiita, itapungua sasa hivi.
Ah, yeah.
Unaelewa?
Basi sawa. Hebu tuandikie maoni yako na wewe kuhusiana na hili hapa. Sex partners. Umewahi kuwa naye? Kama hujawahi kuwa naye ni kwa nini? Kama umewahi kuwa naye, kwenye mazingira yapi yalikusukuma au yalikufanya wewe ulazimike kuwa na a sex partner peke yake? Na huyu sio mumeo, sio mkeo, sio boyfriend wala sio girlfriend. Tuende kwenye segmenti yetu ya pili. Yes, ni segment ya pili na ni barua yangu. Na kwenye barua yangu leo hii nimekuja na swali moja tu. Imekuwa ni kitu cha kawaida sana kwa sisi wa Afrika kuzungumza au kuona. Yaani kuna namna fulani hivi tukipita kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi alafu tukakuta kitoto fulani hivi cha kizungu kinaongea na wazazi wake with confident, full confident, yani like I have my own opinion kuhusu hicho ambacho umekizungumza we mzee au wewe maza ambaye anazungumza naye kwa wakati huo.
Mm. Mm.
Sisi imekuwa ni kitu cha tofauti sana. Tunaona jamani hawa vipi hawa?
Mm.
Sasa swali langu ni hili hapa kwenye barua yangu. I got a question kwa George Meki pamoja na wewe unayonitazama. Umewahi kuombwa msamaha na mzazi wako? Yani, have you ever been in a situation ambayo mzazi wako akakwambia, hey George, pale nilikosea, samahani. Meki, pale niliteleza mwanangu, nisamehe.
Mm.
Au mzazi akosei Afrika?
Binafsi mimi kwa upande wa inategemea kwanza na familia ambazo tunalelea.
Nataka nianze kwako wewe, achana na
Ndio. Ndio, ndo nataka kwenda moja kwa moja kwamba kwangu namna ambavyo tumelelewa kwanza wazazi wetu wanaheshimu pia views za watoto, lakini katika misingi bora. Manake mzazi wangu akiona kitu fulani ni kibaya, hata kama wewe usema mimi nimesoma hapa nimeelewa kuna kitu tulifundishwa, hiki hiki hapana bana, atasema hapana. Lakini Huwa kuna namna ambayo ana apologize pale ambapo anaona kuna kitu nimwambia mwanangu labda sio sawa. Maneno labda ambayo ya kukumbuka ambayo mzee anatumia kwangu, anaweza akasema, ujue kuna vitu fulani sisi tunaweza tusivielewe, nyewe mkawa mnavielewa zaidi. Kwa hiyo kama hebu kipo vizuri kifanye. Maana yake kama alikikosoa mwanzo afu ameona umefanya kimefanya vizuri, hawezi akakwambia ninaomba unisamehe nilikosea.
Hicho ndo mimi ninachokitaka hicho.
Atasema anatafuta kuna namna, anambia, hivi vitu ujue nyie ndo mnavielewa zaidi hivi.
Indirect.
Kwa hiyo basi kama hiyo ni sahihi hebu fanya hiyo. Kwa hiyo na wewe kama mtoto unaelewa mzazi sio paka aje kwangu nisamee Kiafrika sasa. Lakini wenzetu wapo direct wamenyooka. Bana hapa sorry, nimeenda vibaya, nimeenda tofauti, nimekosea hivyo. Lakini sisi kwa tamaduni zetu na tulivyolelewa, mzazi hakosei, au wanasema mkubwa hakosei. Na akikosea maana yake namna ya kuomba msamaha itakuwa ile ni kuonyesha kwamba kama hivyo atatoa tu sababu, ndo ameshaomba moja kwa moja hivyo. Kwa hiyo binafsi kwa familia yangu na wazazi inatokea hivyo. Tokea kuna kitu kimeenda sawa ataniambia.
Kwa kifupi Meki hajawahi kuombwa msamaha. George, wewe.
Mi wazazi wangu wapo tofauti. Baba na mama wangu wako tofauti. Mama wangu anaombaga msamaha.
Anaomba msamaha.
Mama wangu anaombaga msamaha.
Okay.
Tena anaweza asikuombe msamaha kwanza, akaanza kwanza kulia, mtani wana pressure na nini. Alafu baadaye sasa wewe ukishashuka umbembeleze. Ndo anakuambia mama wangu anaomba msamaha. No.
Unaweza ukawa unakumbuka kwenye situation ipi ambayo mother alikuomba msamaha?
Wote wanaomba msamaha ila njia tu za kuomba msamaha ni tofauti. Mzee akuomba direct. Nakumbuka wakati nasoma mimi nilikuwaga mkorofi sana, nilikuwa bad example. Nilikuwa nina ujinga mwingi na utoto mwingi sana.
Yaani wale watoto sikuwa sitaki kuona unacheza na yule, ndo wewe.
I say sana ndo nilikuwa mimi.
Okay.
Na nilikuwa pia na tabia mbaya za utotoni zingine hata sio nzuri kuziongelea. Lakini nakumbuka siku moja nilifukuzwaga St. Matthew. Nikaenda kusoma Heritage. Kuna shule inaitwa Heritage. Wakati nimefika pale sasa, background yangu mimi sikusahau haikuwa nzuri. Nakumbuka kuna ile shule ni ya kidini, ni ya Wasabato. Shule nzuri sana. Lakini pia unajua hata kama shule ikiwa ya dini na nini, pia kuna vijana tu ambao wanakuwa wanahitajika discipline kidogo, washiftiwe, wachapo chapo kidogo. Sasa walikuwepo pia wengine, ukiacha mimi ambaye ni newcomer, lakini pia kuna wengine, ila ni kwa sababu tu labda walikuwa hawajawahi kuonekana. Sasa unakuta wakipata company, unajua makundi ile bwana, sisi tuna kundi letu, tuna gang yetu. Kwa hiyo sasa ikipatikana kiongozi wa hilo gang akiliongoza vizuri, unaona ndo tabia za vijana zinainuka sasa. Nakumbuka niliwahi kupewa suspension kwa kosa ambalo sio langu. Alafu ile suspension na nimeingia, nakumbuka vizuri kama sijakosea, nilikuwa sina muda mrefu shule, na kama miezi mitatu miwili.
Du.
Yaani ni newcomer, alafu nikala suspension ya indiscipline. Alafu ile suspension sasa haikustate kwamba bwana utakaa nyumbani kwa wiki moja, wiki mbili, mpaka uchunguzi ukamilike. Na kosa kubwa lilikuwa kuna kijana, sitamtaja, kuna kijana aliandika matusi ukutani kwenye ukuta wetu wa bwenini. Ule ukuta ni kama hizi rangi nyeupe. Alimtukana makamu wa mkuu wa shule. Alikuwa anaitwa Mr. Pasco. Alimtukana pale.
Yaani kaandika ukutani.
Kaandika kabisa na jina, kamtukana kabisa.
Du.
Kwa sasa kuna msimamizi wetu mmoja wa bweni, patron, alikuwa Mr. Daudi. Alikuja akaona yale maneno akaanza kuwaka. I say, kuna mwalimu wangu mmoja wa discipline anaitwa Manji. Hata watu ambao walisoma hizi shule Loyola na shule fulani ipo hapa wanaweza kumfahamu jamaa. Nikaanza kufuatilia hadi handwriting sasa, hadi wanachukua makaunta yangu wanaangalia. Wanakwambia hii kama K yake hii. Embu andika hapa K. Nikawa nasema jamani, huyu sio mimi niliandika. Kula bakola sana, lakini nikawaambia bwana.
Ulikuwa na wengine au peke yako?
Kwanza nakumbuka kabla hicho kitu kimenikumbusha kizuri. Kabla ya kubanwa mimi kama mimi, ilipigwa kengele ya dharura. Wakatolewa wadada wote kwa sababu si ni bweni la kiume. Zilitembea kwanza bakola kuanzia form 1 mpaka form 4. Pigwa bakola, baadaye wakaangalia ile imetokea upande gani bwana, upande wa huku form 3 na form 4. Kwa hiyo form 2 na form 1 pia nao wakawa released. Wakawa tena bakola. Sasa wakaambiwa discipline master yule akaja na idea akasema bwana, wapa karatasi andikeni mnamuhisi nani.
Sasa nakumbuka niliandikwa mimi, nilipata kula nyingi. Kwa Pilato asulubiwe yule. Alafu na kuna Abdurrahmani rafiki yangu. Jamaa tulikuwa tunacheza naye mpira sana, alikuwa rafiki yangu sana kwenye mpira.
Mhm.
Na Muidini. Ya, na kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Muidini.
Hapo na miezi 3 shule.
Na miezi mitatu na hiyo cycle ambayo nimetajwa nayo ni wale ambao sasa walikuwepo pale, lakini na wenyewe ndo wanaonekana kidogo indiscipline kwa watu wanawahisi wao.
Mhm.
Basi bwana, kula nyingi zikatoka, kula nyingi zikaniangukia mimi. Kwa hiyo nikasema bwana, heritage nzima imeamua.
Ulikuwa unapiga watu au ulikuwa unawapola chakula? Kwa sababu ndo matukio ambayo yani uwe kwenye bad side na
Nilikuwa mbabe. Nilikuwa ninafanya bullying sana kwa watu wengine.
oh, okay.
That's number one. Number two, mi chakula nilikuwa sipoli kwa sababu mimi nilikuwa nikitaka kula, sasa ushakuwa mbabe, si unakula tu anytime. Unaenda hata jikoni unakula. Kwa hiyo mi chakula nilikuwa sipoli, ila ubabe,
Okay.
mikwara mingi, uongo uongo.
Okay. Mhm.
Yeah, kwa hiyo basi kula nyingi zikanidondokea mimi, nikachukuliwa. Nikaingia ofisi ya nidhamu. Kwanza mwanzoni kabisa nikapigwa pigwa bakora mbili tatu pale. Sasa nikawa nasema au hata nikisema ni mimi, nikisema sio mimi, suspension lazima nipewe na bakora lazima nipigwe. Nikamwambia bwana, sikilizeni. Bwana mwalimu, mimi hamwezi mkaendelea kunichapa. Sijaandika mimi ya matusi. Sijamtukana mimi mwalimu. Kwa nini nimtukane? Wakawa wanakompea matukio kwa sababu mwalimu amekuwa akikufuatilia sana, uingii darasani, vipindi na nini. Nikawa nasema hapana. Na naomba msiendelee kunipiga. Tutagombana kama mkitaka kuendelea kunipiga kabisa. Mnatupandishia kibezi sio nini? Nikamwambia serious, tutarushana hata ngumi. Mimi sitaki kuendelea kupigwa. Amueni mnachoamua, ila matusi sijaandika mimi. Basi nikatolewa nje. Wakavuta simu, wakawavutia waya wazee. Sasa walikuja wote, mama yangu na baba yangu. Nilijisikia vibaya kwa sababu mama yangu alilia. Aliniambia bwana, mimi ndo nimekulipia ada na mzee wako hata miezi mitatu minne yani haijaisha, unarudishwa nyumbani. Huko ulipotoka umetoka shule mbaya, tumekuletea hapa, tunakutengenezea maisha yako, kwa sababu haya ni maisha yako, na usipokuwa makini unayaharibu mwenyewe. Kwa hiyo mamangu alilia, alafu mamangu mimi na mzee wangu, unajua magonjwa ya uzeeni, pressure na nini. Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo nakumbuka mzee wangu kwanza ile siku hakurudi na mimi nyumbani. Alinichukua akaenda akaniweka kituo cha polisi. Tena sasa hapo nikaongezewa na kesi nyingine kwa sababu pale shuleni walikuwa waruhusu magendo magendo, sio magazeti na nini. Sasa kuna gazeti tena lilikuwa lipo juu ya neti yangu. Yaani ile deka, alafu kuna gazeti nakumbuka tulikuwa tunalisoma pale ile room yetu pale. Tulikuwa tunalisoma. Ikawekwa pale juu ya neti yangu kwamba nishamaliza kusoma, nikaambiwa tena nimeiba gazeti library.
Du.
Kwa sasa nikafikishwa kituo cha polisi na mzee, nikaandikiwa kesi ya wizi. Nimeiba material ya shule. Kweli siku, yani nilipotoka pale ilikuwa sijui saa 9 sijui saa ngapi, sikuenda nyumbani. Wao waliondoka na vitu vyangu na begi na nini nyumbani, lakini mimi nikakaa kituo cha polisi. Nikafika pale nikavua mkanda, nikawa nachukuliwa maelekezo. Na sasa alikuwa shift muda ule alikuwa ni kijana tu wa kiume. Baadaye kuna mdada aliingia, ni mama actually. Sasa akaona, mbona hizi sura za watu waliokaa ndani akakanaonekana kadogo. Kamefanya nini? Sasa itabidi aniite aniulize. Nikamwambia bwana 1 2 3 1 2 3. Akaniambia andika maelezo hapa, chukua vitu vyako nenda nyumbani. Sasa sijui labda kwa sababu naye ni mzazi na nini. Basi sasa nikafika pia nyumbani, nikawa naogopa kuingia ndani.
Mm.
Kwao nikazunguka nyumbani kwetu pale kwa nyuma kuna banda la ng'ombe, sisi ni wafugaji. Nikawa nimekaa pale mpaka kuna mfanyakazi wetu mmoja wa ng'ombe, kijana wetu wa ng'ombe, akaniona, akaenda ndo akamwambia mama, bwana mbona jamaa yupo nje hapo? Mama akaniambia njoo ule, babako kashalala. Hasira zimepungua. Sasa nipo jikoni naongea na mama, akawa ananioji tena, akawa tena anataka kama kulia. Sasa suspension yangu barua haijasema muda gani. Kwa hiyo wao mpaka uchunguzi ukamilike. Mimi si nimekataa.
Mm.
Nikakaa nyumbani wiki ya kwanza, nikawa wazungu wanakuambia unakuwa grounded, yani hakuna TV, hakuna,
Mm.
Mm.
ukikaa tu ukiangalia TV hapo unatolewa. Wewe mjinga kweli, unakaa toka nenda bandani huko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ile kitu iliniumiza, lakini ile kitu ilinifanya baadaye nibadilika. Nikagundua kwamba lazima tufahamu kwamba dunia haiko fair. Kwa hata siku moja, yani hata leo unapata watoto wako, usiwafundishe kuwa handle kila kitu.
Mm.
Unaona eh?
Mm.
Dunia haiko fair kabisa kabisa. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka uchunguzi umekuja kukamilika, nilikaa nyumbani kama wiki 2-3. Yule kijana nakumbuka aisee, kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anahubiri, ile shule ni ya Kisabato. Kwa kila Ijumaa saa 12 mmefanya general cleanliness, mnaingia holini pale, mnafanya worship, mnajiandaa kwa ajili ya Sabato. Kuna mwalimu wetu mmoja sasa hivi ni marehemu. Ila alipataga ajali. Alihubiri somo, sikumbuki ni somo gani, lakini lile somo ndo lilimfanya baadaye yule kijana aliyeandika matusi akamfuata yeye baadaye.
Aka confess.
Mwalimu alisema bwana, nipo pale chaplain office ipo wazi, kama kuna mtu anaweza kaja pale ofisi ya mchungaji.
Mm.
Tukaongea kama ana issue hata za kifamilia. Kijana ndo akaenda kuconfess kwa mwalimu, ndo ikawa pona yangu.
Okay. Ndo ikawa pona yako.
Kwa hiyo pengine angekuwa hardcore asinge confess, pengine nisingerudi shule kwa muda ule, nisinge.
Kwa hiyo baada ya kugundulika sasa wewe haukuwa na
Sasa baada
Mm.
kosa, mama ndo akakuomba msamaha.
ya kurudishwa sasa wakaita pale kengele, wakaita wanafunzi wote na nini na watu wakasema bwana kijana ambaye alifanya so huyu aka apologize na yule wakaniambia nimchagulie adhabu, nikamwambia tu mchapeni, mpeni ile manual work waga wanapelekwa shambani, lakini waliamua kumuondoa pale shule.
Mm. Mm.
Uongozi wa shule sijui kama labda alikuwa na indiscipline issues zingine wakati sipo around na nini, lakini at the end of the day kijana aliondoka pale shule.
Okay.
Kwa hiyo niliporudi nili transform, kwa sababu hata niliporudi pia hata namna ambavyo walimu walikuwa wananitreat
Mm.
Mm.
ilibadilika pia.
Okay.
Nakumbuka headmaster wangu Robinson
Subiri kwanza, mbona swali langu hujanijibu? Nimekuuliza. Kwa hiyo baada ya kugundulika sasa, kama wewe hauna makosa, mama hapo ndiko ambapo ali apologize.
haku apologize pale pale baada ya kurudishwa shule na nini.
Mhm.
Nakumbuka niliporudi likizo sasa, tulirudi
Okay.
Mm.
zile likizo za mwezi wa 6 na mwezi wa ngapi, akauliza maendeleo yangu. Kuna mdada yuko pale alikuwa ni secretary, wanafahamiana na mama, anaendaga hata pale nyumbani. Akauliza akasema, kijana amebadilika na nini na nini na nini. Sasa nakumbuka mzee ali apologize baada ya kuona matokeo yangu ya form 4. Kwa sababu mzee alishaniambia wewe uko ulivyo utapata 0 tu au 4.
Mm.
Akaja akaona nimefaulu vizuri form 4, nilipata division 2. Ndo aka apologize, akaniambia da.
Akasema kabisa George.
Sasa yeye haku apologize hivi. Yeye ali apologize kwa namna nyingine. Mnapokaa mnazungumza masuala ya kuongeza elimu chuo na
Mm.
Mm.
nini na nini, unaona akamwambia sasa hivi nakuaminia bwana Jembe na nini, ndo alichokuwa anakizungumzia Meki.
Mm.
Mm.
Oh, kama unaona yeye anafaa hivi, lakini mama ali apologize kabisa.
Okay.
Ananiambia mwanangu, samahani tulikufikiria vibaya na nini na nini. Kwa hiyo
Well, uzuri kila mtu ana experience yake tofauti.
kwa hiyo
Wewe utakuwa au nyinyi sasa wote Meki pamoja na George, ni aina gani ya wazazi nyinyi mnatamani muwe?
Mm. Mm.
Kwamba ni wazazi ambao ukiona hapa mimi nimekosea, I failed my kid, unaenda direct kumwambia I'm sorry, au tunasimamia misingi ile ambayo sisi tumekuzwa nayo kwamba mzazi akosei? Uta apologize in any direct way?
unajua msamaha
George, usilete story.
nakuelezea, sikupi story, nakuelezea.
Ah ah.
Si mimi unataka nikuelezee? Nakuelezea mimi nitakuwa mzazi wa aina gani?
Ah, sasa mbona mimi swali langu?
Nakwambia msamaha, unaelewa?
Mm.
Namna ya kuhandle msamaha.
Mm.
Msamaha unaendana na mabadiliko. Si unanielewa? Na ndio maana hichi kitu kinafanya pia hata wazazi wetu wengi wa Kiafrika wanashindwa kusema direct, mwanangu nimekukosea nisamehe.
Mhm.
Kwa sababu mzazi ni mfano kwa mtoto.
Mhm.
Unaelewa? Na kwa mfano, Justa, leo wewe ni mwanangu, nikakuomba msamaha kwa kitu ambacho nilikuhukumu tofauti, alafu ukaja siku ukafanya kweli.
Mm.
Kwa sababu unajua katika stage za ukuaji watoto wanakosea now and then, wanakosea kila siku. Watoto hakuna ambaye mtoto ni malezi, ni makuzi.
Mhm.
Na ndio maana hichi kitu kinawapa uzito wazazi kuomba msamaha. Kwa hiyo mimi kama mimi, kuna mimi ni mwepesi kuomba msamaha. Na hata mwanangu ambaye nitakuwa familia yangu, mke wangu, nitaweza kuomba msamaha, ninaweza, lakini nitakuwa selective kwa makosa. Kuna makosa sitoweza kumwambia mwanangu naomba unisamehe. Lakini kuna makosa ambayo unajua haya yatamuaffect mtoto hata kisaikolojia, hata katika ukuaji. Pengine ameobserve wakati mtoto, au pengine kwa mfano kama mimi hii swala langu la shule, kuna kipindi nilikuwa ni mpaka Mungu anisamehe, nilidevelop yani mpaka nikawa nahisi kama mzee wangu mimi hanipendi.
Ah, hiyo stage kila mtu anapitia.
Unaelewa sasa ndo
Hiyo stage ya kupitia unahisi wameni abduct nini?
unajua kana dabi sasa unaona sasa vitu sasa lakini unaona sasa lakini anavyorudi sasa mzazi anavyorudi anajirudi anakuambia bwana mwanangu just.
So hiyo kila mtoto anapitia hiyo.
Kwa hiyo kuna makosa, kuna kosa kweli ukimkosea mtoto, wazazi wote tunaomba tuwe tu tunaomba msamaha.
Okay.
Yaani kuna kosa mwenyewe unajua Ukimkosea mtoto to that extent ambao unajua hii itamuaffect mwanangu, it's better uka apologize.
Sasa wewe unajua muda mwingine unaweza ukaona hili mi halitomuaffect, lakini kumbe hilo dogo hilo ndo litakuja
Hapana.
Linamtafuna tata.
kumuaffect. Wewe utapimaje?
Hapana, mzazi, unajua wazazi ni kweli, lakini Justa wazazi wanajua, na ndio maana hata watu wanatuambiaga na tunazidi kuambiwa, na kila mtu atakwambia hakuna mtu anayekutakia mema kama mzazi wako.
Kwa sababu hatufanani watu. Okay.
Mzazi anajua hapa nimemkosea mwanangu, hapa sijamkosea. Lakini pia kumwomba msamaha mtoto ni kumfundisha, yani ni kumfundisha sasa ile awe ana moyo wa kusamehe, na yeye pia unamfundisha tabia ya kuomba msamaha anapokosea. Unajua ikifikia hatua mtu mzima anajishusha, mzazi anajishusha kwa mtoto, anaomba msamaha, bwana mwanangu, au anakuchukua mnatoka, anaenda anakununulia kiepe, anakuambia mwanangu nimekukosea 1 2 3, naomba nisamehe. Ile kitu kama baba ameweza kumwomba mtoto msamaha au mama, na yeye inamjengea ule moyo wa kusamehe na kuomba msamaha. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo zuri.
Okay. Vipi kwako Meki?
Nafikiri sipo mbali sana na Mr. George hapa. Binafsi ninatamani kuwa na familia ile ambayo mtoto ataweza kuwa rafiki yako, kwamba akwambie anapitia nini. Kumfanya hivyo maana yake hata wewe pale ambapo unamkosea lazima umwambie, bana, hapa hiki kitu sikufanyia sawa, lakini tuende hivi na hivi na hivi turekebishe. Yule mtoto akitoka kesho akizingua sehemu ama kuna kitu hajisikii vizuri moyoni mwake, ataona wewe ni kimbilio lake, kwa sababu wewe unaweza ukamwambia hapana, basi yaishe, tusameane, yaende hivyo. Maana yake inatengeneza urafiki kati yako wewe na mtoto, na hiyo ikienda mbele ndio hiyo tunakuta mtoto ashakuwa mkubwa bado atakuwa anarudi kwako kukushirikisha. Wazazi wengi sasa hivi wanalaumu watoto wao akishafika age fulani, vitu vya mbona uniambii nini nini, kwa sababu kumjengea mazingira toka yupo chini awe rafiki yako ambaye anaweza mkashare vitu. Kwa nafikiri hiyo itakuwa best way kwangu.
Okay. Sawa. Tumemaliza hivi kwenye barua yangu. Again narudi kwako.
Justa, unaomba msamaha kwa mwanao?
Yes. Yes actually. Yes.
Kwa nini unaomba msamaha?
Kwa nini naomba msamaha?
Kwa nini unamkosea mtoto na unaomba msamaha?
Mimi nina tabia moja ya kwanza. Sijui kama wazazi wote ambao yani wa rika langu wapo kama mimi, lakini mimi nilikuwa na fikra moja growing up, nilikuwa nasema I will fight kuto kuishi maisha ambayo mimi nimekuzwa kwa vitu ambavyo mimi nilikuwa naona viko sawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani always mimi huwa na kabla sijafanya kitu najiuliza mimi nilivyokuwa napitia situation kama hiyo wakati nipo mdogo, nilikuwa na feel vipi? How did my parents handle it? Nilikuwa okay na the way they handled it au sikuwa okay? Kama sikuwa okay, then mimi sitaki kukifanya hicho kitu. So everything ambacho mimi nilikuwa naona hiki kipo sawa kutoka kwa Mama Jefu na Mzee Manoko, kwangu mimi nimekuwa jaribu kukitransform.
Kwa hiyo unashauri wazazi wa Kiafrika wa develop tabia.
So naomba msamaha kwa mwanangu. Yes, tujenge, ni utaratibu mzuri.
Yeah.
Ni utaratibu mzuri actually. Yani mimi nikiwa na Erika Payafu, yani it doesn't hurt. Yani hainipunguzii chochote. Sana sana kinachonifanya mimi nikiwa na Erika, hey, I'm sorry, okay? I was wrong. Okay, mama, it's okay. We hug it out and then alafu ni kitu ambacho yeye mwenyewe yani hata akumbuki, ni kitu cha dakika moja, dakika mbili imeisha hiyo.
Yeah, uzuri moyo wa mtoto ndo upo hiyo.
Yeah, niko hivyo.
Unamchapa na bado anakukimbilia.
Yeah.
Akuoni mtu mbaya.
Okay, sawa. Again, kwa kuwa unatutazama, mawazo yako ni yapi kuhusiana na hili? Malezi ambayo sisi tumelelewa ya kwamba mzazi hakosei, mkubwa hakosei, Kiafrika zaidi. Uafrikanasity ambao sisi tumekuzwa nao.
Naam.
Unadhani ilikuwa ni sahihi? Tunaendelea kuikuza hii misingi, tunatembea nayo huku tunapoendelea vizazi na vizazi na wenyewe waishi vile vitu ambavyo sisi tumeviishi, au ukomo wake unafikia hapa? Drop your comment, twende tukamalizie segment ya mwisho, Game and Questions. Ni segment ya mwisho ni Games and Questions, na niko na maswali ya kawaida sana leo hii, maswali manne tu ambayo kila mmoja anahitaji anipatie majibu yake. Haina mambo mengi yani.
Kwa hisani ya mwenyekiti wa wavuvi Tanzania.
Wavuvi Tanzania, kirefu chake ni nini?
Yani chama cha wavuvi, wavuvi na ugavi.
Chama cha okay.
Bwana Raymond Elias, nitayajibu maswali kikamilifu kwa heshima yake.
Utajibu maswali kama limeisha hilo. Limeisha hilo. Sasa swali langu la kwanza linasema hivi, ni kitu gani ambacho always kinakufanya ufurahi? What makes you smile? What makes you happy? Meki. Unataka umkimbilie George?
Nilikuwa nataka kuanzia angalau kwa George.
Mimi nakifahamu, kwa hiyo najibu tu.
Nafikiri pale ninapo achieve kitu fulani ambacho nilikuwa nakipambania.
Okay. George.
Kuona watu wengine wanafurahi kwa sababu yangu mimi.
Ah. Okay.
Yeah.
To me it's money.
Asante. Asante sana.
Mnapenda kuwa logical.
Hapana, hapana, hapana.
Hapana, mimi nothing.
Ku achieve pia inaweza ikawa ndo hiyo hela, furaha inaweza ikawa ni watu wanafurahi umefika sehemu ume
Okay. Mimi I don't care kitu, mimi I do not care kitu ninachokipambania kama kitafanikiwa au kisipofanikiwa.
Au kufanikiwa.
as long
As long
Pesa.
as umeshapata bas.
as there is money in my bank account.
Sasa ngoja nikuulize hapo Justa, kabla tujahamia swali jingine. Pesa unayo, ushaipata. Inakupa furaha vipi yani ile unavyoitumia?
Natumia.
Okay.
Yes.
Sasa ngoja nikwambie sasa kinachokupa
Sasa ambacho kinakupa furaha sio pesa, kile unachotumia ukiwa na pesa.
No, hicho siwezi kukipata bila pesa.
sasa wewe ngoja nikwambie, hapana, hapana. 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 Wewe tufanye sasa hivi una kiasi kizuri tu cha pesa kipo kwenye akaunti yako, kwenye benki, kwenye simu, au una tunasema tuna unlimited data, una unlimited money. Kwamba wewe kila asubuhi ukiamka transaction zinaingia, kama ni umeona kwa okay.
Yes. Yani just the thought of it inanifanya niwe happy.
Unaona kama labda hao wafanyabiashara wakubwa kama akina Mo na nini, yeye kila asubuhi pesa imeingia.
I say.
Sasa pesa unayo nyingi pale.
Hii mbaya sana.
Pesa unayo nyingi pale na umefurahi kuiona na unafurahi kila siku inapoongezeka.
Baada ya hapo
Baada ya hapo pesa unayo, yani una unlimited money. Baada ya hapo wewe nini kwa sababu wewe pesa haikufurahishi. Ukizungumzia pesa, hata mimi ni fighter na natamani sana always nisiwe naishiwa pesa.
au unasikia Mr. George.
Lakini okay, pesa ninayo, ni unlimited.
Ni nini?
Yani
Na George,
Nafanyia nini kinachonipa furaha?
kitu chochote.
the question hapa natakiwa ikae hivi. Pesa isingekuwa chochote, kitu gani kingekuwa kinakupa furaha?
Okay.
Hiyo pesa ambayo sio chochote. Ndio hiyo hiyo. Hiyo pesa ambayo sio chochote hiyo. We, hivi unajua ukiingia kwenye sasa hivi, ukiingia kwenye application yako ya account kama unayo, ukiona namba namba zinasoma pale nini, kuna piece fulani, your skin itaanza kushine hata kama hujatumia skincare products, automatic utaanza kushine.
Hapana. Hapana.
Yaani hicho ambacho unakisema Justa upo sahihi.
Auto sweat utakuwa
Binafsi hata mimi mfano tu kwenye simu tu niyo tu na
Soma tena hilo swali Justa.
njaa
100,000 fulani ambayo
Subiri, subiri.
haitokuuma, yani njaa
Justa,
ipo around
haikuumi, utasikia
soma hilo swali tena.
Okay.
Soma hilo swali tena.
kitu gani ambacho always kinakufanya ufurahi?
Okay. Umeelewa?
Money.
Hapana, usiseme pesa.
Let's move to the next question, please.
Okay.
Ukipewa nafasi ya kuishi maisha ya mtu fulani kwa siku moja tu, ungemchagua nani na kwa nini?
Ukipewa
Nafasi ya kuishi maisha ya a certain person. Meki, mbona umefurahi hivyo?
kafurahi role model wake anamtafuta. Au unaweza kusema Juma au Lei.
Ndo na mimi nilikuwa nashangaa.
Labda.
Kuna mtu kidogo.
Alikuwa anakunyoshea hivi nini? Umtaje yeye? Nani?
Mr. George anza. Kwako George.
Okay, yeah, George. Yes, George.
Nikipewa maisha ya kuishi ya mtu mwingine,
Yes, kwa siku hii moja, just one day, ungemchagua nani na kwa nini?
aisee, mimi ningetamani kuwa na maisha ya mtoto mdogo.
Yaani uwe a baby.
Yeah.
Unalia, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Kwa sababu
Let me explain. Inawezekana hujui ulichokichagua.
hapana, nakijua nilichokichagua.
Ngoja, ngoja. Ngoja nikuulize, angalia, imagine.
Bado usifike mbali sana
Subiri,
Subiri
just
subiri, subiri, subiri.
kwanza. Hii nilionaga Instagram wakisema imagine being a kid. Alafu unawashwa kwenye shavu, shavu linakuwasha, alafu huwezi kunyanyua mkono wako ujikune, so umeona nilie.
Unalia.
Alafu mtu mzima ananyanyuka, au amejisaidia, anakufunua na kukagua huko.
Unajua uzuri?
Imagine.
No, unajua uzuri?
Alafu hiyo sehemu unayowashwa inabaki hivyo hivyo.
No, uzuri wa mtoto sasa, Justa. Akiwashwa, yani unajua mtoto niliyemaanisha mimi. Okay, fine, hata tukija kwenye mtoto wa rika hilo, alafu analia. Mtoto hajui baya, hajui jema. Unaelewa?
Au nataka kunyonya.
hajui kuhukumu. Kwa hiyo kama nikitamani maisha, nitasema ise natamani kuwa malaika, natamani kuwa mtoto, natamani kurudi nyuma, kwa sababu mi kila kitu nafanyiwa. Sijui hichi kibaya hichi kizuri.
Okay. Meki, wewe.
Umeona?
Maisha ya mtu ambaye ningechagua kuishi angalau ama walau kwa siku moja, nafikiri ningemchagua Edward Ngoyai Lowassa.
Okay.
Ya, japo nionje maisha yake kwa siku moja.
Kwa nini?
Edward Ngoyai Lowassa, wangekuwa wawili, lakini kwa sababu ni mmoja, namtaja mmoja kwa sababu moja. Mimi ninahusudu watu waliofanya makubwa katika nafasi ndogo. Edward Lowassa hajawahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ukubwa wake ulikuwa ni kama ni mtu fulani. Mtu akimtaja Lowassa unaweza kufikiri alishawahi kuwa rais, sijui alishakuwa mtu gani mkubwa, lakini pia ameachieve vitu vingi sana.
Kashawahi kuwa mkubwa lakini.
Yeah.
Cheo kikubwa ni waziri mkuu ambao
Waziri mkuu.
Hey.
aliutumikia ndani ya miaka miwili. Ndani ya miaka miwili uwaziri wake ulikuwa mkubwa huenda kuliko uwaziri wa wengine wa miaka 10.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yake mengine sijui na mengine labda ni kwa sababu tu ya itikadi na nini, lakini maisha yake kwamba mwanadamu anawezaje kuachieve vitu vikubwa ndani ya muda mfupi katika nafasi ndogo, ningemchagua Edward Ngoyai Lowassa.
Okay.
Yeah. And you? Okay.
Usirudi kwenye utoto.
Ah, we, mimi siwezi kuliko mimi ningechagua kuishi maisha ya Chris Brown.
Chris Brown.
Yes, let me be a Chris Brown just for one day.
Watoto wa kike jamani, watoto wa kike.
No, let me be Chris Brown. Mnaona ngoja nikae kimya. Siku hizi Chris Brown anatua, kuna tour hivi inaendelea, alafu anakuaga na hizi fans meet and greet na watu wake.
Za picha nini?
Mnaona mapicha anaopiga na watu. Mmeona?
Totos kama zote nini? Unaona sasa just anachowaza.
Unaona sasa? Hapo anakwambia pesa ndio inampa furaha tu.
Of course, nimemchagua kwanza Chris Brown kwa sababu ana pesa. Najua nikiwa Chris Brown siwezi kupata shida. Oh, mnaifahamu ile nyimbo ya It's Frankie Friday, eh? Yule ameamka kwenye mwili wa Chris Brown. Kamkani. Kwanza bwana we.
Okay.
Swali la tatu. Mtu gani maarufu unatamani angekuwa rafiki yako?
Lionel Messi.
Lionel Messi. Okay, wewe?
Nitahamia kwenye soka hapo, ningemchagua Eden Hazard.
Eden Hazard.
Wakati anatangaza kuretire, mimi na bro wangu tunampenda sana, yani tunampenda Eden Hazard. Bro wangu alilia eti.
Eh.
Bro, he's 30. Alilia kwa sababu ya maisha ya Eden Hazard, kwamba kwa nini anastaafu katika umri ambao tulikuwa tunatamani kumuona. Wakati anatoka Chelsea kwenda Real Madrid aliumia. Lakini aliwish kwamba ilikuwa ndoto yake. Alimwambia mama yake kwamba nitakuja kucheza Real Madrid. Aliona ndoto yake inaenda kutimia, lakini alikuwa anataka kumuona Eden Hazard Chelsea zaidi. Alipoenda Real Madrid na kupotea majeruhi na nini, yani ile siku kwamba Eden Hazard amestaafu mpira ni kama ndoto. Binafsi kuna kitu nikakiweka, wallpaper ya simu yangu niliweka kama kiapo kwamba kuna kitu nimekiweka mpaka nikitimize ndo nitakuja kutoa wallpaper ya juu kwenye simu yoyote.
Oh.
Hata nikibadilisha simu nitatoa wallpaper ya juu ya Eden Hazard.
Okay. Okay.
So rafiki yangu kama ningechagua basi ingekuwa Eden Hazard.
Eden Hazard. Okay.
Kwako?
Mi rafiki yangu ningekuwa Bakhresa. Yes, I wish. Yani. No.
Ah, no, lakini unajua tumechagua marafiki pia kulingana na interest zetu.
Na interest ya mtu.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo maybe one day unataka uwe businesswoman na hela nyingi kama Bakhresa na nini eh. Na mimi my dreams was niwe nacheza ball like a Messi, au
Kwa lazima uchague mshikaji wa namna hiyo.
Okay.
more than. Kwa hiyo sasa hivi ukikaa ukimwangalia jamaa naye anaenda kuretire, naye kesho kutwa ataretire, unamwangalia unasema, ah, jamaa alikuwa mtu
Last question tumalize, by the way. Ukipewa na ungeambiwa ule chakula aina moja maisha yako yote, chakula gani ambacho ungekichagua? One kind of food
maisha yangu yote.
for your whole damn life.
Sasa ugali.
Who?
Ugali wa dona.
Okay. Basi ugali na nini?
Au ugali mlenda, kabichi, maharage.
For your whole life.
My whole life.
Ugali, mlenda, kabichi, una protini wewe.
Unajua kuna kipindi maharage ni protini, asikudanganye mtu.
Una protini kwenye mlo wako. Yes, maharage ni protini, lakini it doesn't. Yani I sound kama ni protein.
Yani
I love maharage. Yani maharage my dear, maharage ni my favorite.
Umekuzwa na maharage. Mimi Justa, hata sasa hivi nikipiga simu mama anakuja nyumbani, ataniuliza, aya, naenda kwa mama wili na kuchukulia bamia. Yaani anajua kabisa mlenda, kabichi, maharage, samaki. Anajua kabisa huyu kijana wangu
Bora hata umeadi samaki.
Hivyo vimeshakuwa vitu vingi sana kaka.
hivi vitu. Anajua kabisa ni kwenye mboga anajua.
Hiyo si mboga saba kabisa.
Eti.
Lakini sawa kwa sababu mimi mama wangu anasumbuliwa na kisukari kidogo. Kwa hiyo diet yake, yani kwa nini mimi napenda hata ugali? Mama wangu alikuwa akiamka asubuhi anaweza akachukua ka ugali kabada kale, ule ugali unaovutika ule. Amesonga, amechukua nyanya chungu, mchicha na nini, ameosha na vinegar fresh. Yani vile ambavyo anakula. Na mara nyingine asubuhi alikuwa akirekebisha, naamka asubuhi na ng'ata naye fresh.
Uko na enjoy una
Yani ndo saa 2 ndo kama chai ile.
Okay.
Unapiga naye fresh. Kwa hiyo ni chakula ambacho mimi nakipenda hisia.
Meki.
Ningekula wali maharage. Iko tu cha kawaida sana, cha kawaida, ila hicho ningekula.
Maisha yako yote. Wali maharage.
Mimi bwana Justa, ukisikia nakuja
Justa.
Mimi niongezeni na kuku kidogo hapo.
kwako.
Kwenye wali maharage,
Mimi
Maharage afu kuwe kuna kipaja tu pale basi.
alafu paja hapa, kipapatio, can I go buy
Kipapatia unakiweka tu pale.
Mimi bwana Justa, ukisikia nakuja kwako, ukisikia nakuja kwako, nakupigia bwana simu, Justa mwanangu leo upo wewe fresh?
you? For my whole life.
Tengeneze tu kwa ugali kadona fresh, tengeneze chicha fresh, I mean cabbage fresh, maharage, bamia mlenda mamangu, usinisahau.
Cabbage. Okay. Mlenda sijai kupika kusema ukweli.
Basi fresh nitapika mimi mwenyewe. Wewe niandalie tu pale bamia, ngogo, unajua ngogo?
Hilo sawa. Nini?
Ngogwe.
Ngogwe nazifahamu.
Ni nini?
Jamani, mimi usifahamu ngogwe kweli je.
Au sijui.
Mamangu Msukuma hivyo.
Ni nini?
Mlenda sisi nyumbani kwetu, ngoja kwanza nikwambie, Subiri kwanza, mimi sijai kupika mlenda.
Sasa mbona hujawahi kupika? Au ndo kwa sababu au upendi?
Yaani tangu mimi nijitegemee. Alafu no, we. Yaani mimi katika one of request naweza nikampigia sasa hivi Majefu Majefu na kuja Kigamboni, okay? Naomba nipikie mlenda.
Imeisha hiyo.
Yaani ninafanyaga hivyo.
Umeona kumbe mimi ni role model wa Justa.
Yaani ninafanyaga hivyo.
Hataki tu kuadmit, yani mimi ni role model wako. Tunachana tu kwenye ugali hapa.
Na kwenye kabichi Meki ananijua na nimeshamwambiaga.
Unaona? Umeona sasa?
Kabichi. Ila mi kabichi ni mboga ambayo
Kumbe mimi ni role model wako.
Kabichi Meki hapana.
hapana jamani, msinisogezee.
Justa, chakula gani? Chips yai au kuku?
No, wali maharage. Wali maharage my dear.
Alafu unaongeza na nyama ya kuku.
Nina kipapatio.
Wale maharage angalau na nyama pale, ukiweka tu hiyo combination nzuri sana hiyo.
The best.
Kwa hiyo wewe samaki na nyama unachukua samaki, unachukua nyama.
Samaki na nyama.
Nyama ya kuku.
Okay, specific samaki na kuku.
Mimi kuku.
Kuku. He, kuku
Unachukua kuku.
Kuku mimi.
wewe. There's nothing.
Jamani. Samaki watamu lakini.
Lakini samaki nyama bora samaki. Samaki kuku bora kuku.
Wewe hapo unaenda kuongelea sasa, huyu anaenda kuongelea sasa kiafya, unaona ataanza kukwambia hapo samaki na nyama.
Samaki nyama bora samaki. No, yani ile mtu
Kikawaida tu.
Kwa hiyo nyama na samaki, samaki ni tamu kuliko nyama.
anavyopenda. Mimi ninavyopenda samaki kuliko nyama.
Labda nyama ya ng'ombe, samaki ni tamu. Yeah, msiongee hivyo nyinyi.
Samaki kuliko nyama, ila kuku na samaki hauwezi ukamfanisha samaki na kuku.
Usimfanishe kuku na vitu vya ajabu wewe. Get out of here.
Unafanisha kuku na emoji. Mimi sijafananisha, nimesema unapendelea nini? Kwa sababu tunazungumzia kupenda.
Okay.
Kuku mtamu jamani, sijakataa.
We.
Ila nimezungumzia kupenda.
Nimependa kusema mtamu.
Kuku jamani mtamu.
Bwana, sisi tumemaliza hivi. By the way, leo hii shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi. Kikubwa ni kwamba itumie PMBet vizuri ikunufaishe. Tumia PMBet vizuri ikunufaishe, kwa sababu kuna magari aina tatu yanayotoka. Kuna IST, kuna Harrier, kuna X-Trail. Na kuna mapesa ya kutosha ya kumwaga kama yote, na maofa kibao ya ma free spins huko, ma cashback yapo kama yote. Wewe cha muhimu nenda kajisajili, alafu nenda kacheze kasino kuanzia shilingi 500, alafu nenda katengeneze mikeka yako kwenye mechi kila siku unayoifahamu wewe. Website ni pmbet.co.tz. Tukutane tena baadaye.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.